Moja kwa moja ni rejee sasa kwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Habari ya usiku Ahmed.
Safi kabisa, habari ya kwako?
Salama, karibu sana katika studio zetu za Kilimanjaro Revival FM.
Asante.
Ya, na umekuja mkoani Kilimanjaro, tunajua kwa lengo moja. Tunajua ni kibegi. Japo mimi mwenyewe binafsi ukiniambia kibegi, kibegi kina mambo mengi.
Naam.
Unaweza ukasema ni jezi afu ukakuta sio jezi. Labda tuhakikishie kibegi kina nini na kwa nini mmeamua mkoa wa Kilimanjaro katika mlima mrefu kuliko yote barani Afrika?
Ya, asante. Kubwa ni kwamba tuna Simba tumekuwa na maono mapana hasa kwenye kukuza utalii wa ndani, na Jabir Johnson hapa amezungumza vizuri. Ukitazama kwa misimu mitano ya ushiriki wetu ya michuano ya kimataifa tumekuwa tukivaa Visit Tanzania. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakuza na kupromote utalii wa ndani, na safari hii specific tumeamua kudili na mlima Kilimanjaro, ambapo Simba tunaamini ya kwamba kwa kwenda kufanya shughuli yetu juu ya mlima Kilimanjaro tunauongezea mlima huo kufuatiliwa zaidi, lakini vile vile kuwavutia watu zaidi kuona ya kwamba inawezekana kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo Simba tuna mashabiki katika maeneo mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Wote hao wana shauku kubwa ya kushuhudia zoezi la uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo wakati wanashangaa jezi zinazinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro, hapo hapo wanauona mlima Kilimanjaro na kupata taarifa juu ya mlima Kilimanjaro. Maana yake ni kwamba elimu na maarifa kuhusiana na mlima Kilimanjaro inafikia watu kwa urahisi, na hatimaye zoezi zima la juhudi nzima za kupromote utalii wa ndani linakwenda kufikiwa.